Suala jingine muulizaji anasema, kama chumba anakaa Yahudi akihama, inafaa kwa Muislamu kukaa na kufanya ibada zake bila ya kukitoharisha? Na kama ni lazima kukitoharisha, vipi inakuwa tohara yake? Jawabu ni kwamba Yahudi ni katika ahli alkitab, yani watu walikuwa wamepewa kitabu kabla ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, na hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatoa katika hukumu ya ujumla ya mushrikin aliposema Subhanahu wa Ta'ala, innamal mushrikuna najas, kwamba hakika washirikina ni najas, ingawa pana khilafu baina ya wenye ilmu kuhusiana na unajasa wao, unajisi wao ni wa uhakika, yani katika miili yao, au ni wa kimaana. Na ikiwa ni wa uhakika, je, ni kwa miili yao wenyewe ni najisi au ni kwa sababu wao hawajitoharishi? Lakini kwa ujumla watu waliopewa kitabu ambao ni Mayahudi na Manasara wametolewa katika hukumu hii, kwa maana tumeruhusiwa sisi hata kula vyakula vyao, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, yani chakula chao ni halali kwetu, hata vichinjwa vyao ikiwa na vichinja kisheria, na wanaofuata kwa kweli mafunzo ya sheria yao, basi wanachinja kisheria, hususan Mayahudi. Kwa hivyo hatukatazwa kula hata vichinjo vyao na vyakula vyao, kwa sababu wao wametolewa katika ile hukumu ya ujumla ya washirikina. Na kwa ajili hiyo, bila shaka anapohama Myahudi katika nyumba, inamfalia Muislamu kukaa ndani yake, ila ikiwa pana najisi fulani, kwa mfano kama atakuwa anafuga wanyama kama nguruwe au mbwa, na ikawa kweli inaonekana wamechafua mle ndani, bila shaka pale panapoonekana pana najisi inatakiwa patoharishwe kwa njia ya kawaida. Vyombo ndivyo ambavyo mbwa akiwa atairamba inatoharishwa mara saba, mojawapo ikiwa ni kwa mchanga. Lakini kama ni nyumba au nguo, vitu kama hivi vinatoharishwa kwa kawaida kwa kuoshwa tu. Vinginevyo kama hapana dalili yote ya kuwepo najasa, basi ni kama nyumba ya kawaida, mtu anaweza kukaa bila kulazimika kuiosha au vinginevyo. Wallahu a'lam.